Saa 1 juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa zetu mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Familia moja huko Nakuru inalilia haki baada ya mwana wao Mercy Chepngeno kufariki na mwili wake kutoweka katika mazingira tatanishi kwenye makafani ya kuhifadhi maiti ya hospitali ya rufaa ya Nakuru. Familia hiyo pamoja na kundi la watu wasio na uwezo wa kuzungumza kama wazazi wa mtoto Mercy wamefanya maandamano hadi kwenye afisi ya Gavana Susan Kihika na usimamizi wa hospitali hiyo wakitaka majibu ya uliko mwili wa Mercy. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Wiki kadhaa baada ya kutoweka kwa mwili wa Mercy Chepngeno, mtoto wa miezi 7 kwenye makafani ya hospitali ya Nakuru Level 5, familia na jamii imefanya maandamano ya amani ili kudai majibu ya uliko mwili huo. Jamii ya walio na ulemavu wa kutozungumza walifanya maandamano ya amani jijini Nakuru wakitaka majibu kuhusu kutoweka kwa mwili wa Mercy kwa njia isiyoeleweka baada ya kufariki na kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Nakuru Level 5 wiki 2 zilizopita.
Our goal is that we need to get our child. That's our main point for today. Our child, and then after we got our child, we go bury the child, and then everything continues, we forget.
The cruel and inhumane events surrounding this case demand immediate and decisive action.
Nje ya ofisi ya gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, waandamanaji walikita kambi na kuwasilisha malalamishi yao kwa katibu wa kaunti ya Nakuru.
Why are we giving you this? You don't even have a stamp. So what do you have that you can acknowledge that you are receiving this letter? For you, if you give this letter, you are just going to sleep.
This is a very serious police issue. It's a criminal activity. It's a crime that has been committed. And therefore, mi kenye nitauliza community yote, jamii, we are cooperating fully with the police. Tutasoma content ya hii petition and we'll also continue collaborating with the police until we get to the bottom of this matter.
Baadaye waliandamana moja kwa moja hadi kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru ambako inadaiwa Mercy alilazwa kwa siku kadhaa kabla ya kufariki na kisha mwili wake kutoweka. Kwa mujibu wa katibu wa kaunti ya Nakuru Bwana Samuel Maura, kutokana na kisa hicho, uchunguzi zaidi unafanyika ili kujua uliko mwili wa Mercy, huku wakieleza kuwa kuna wafanyikazi kadhaa katika makafani hao waliositishwa kazi kutokana na tukio hilo. Chichi Josephine, TV47, Nakuru.